رمضان يا شهر الصيام والقرآن. أهلا أهلا رمضان، أهلا أهلا رمضان، يا شهر الصيام والقرآن. أهلا أهلا رمضان، أهلا أهلا رمضان، يا شهر الصيام والقرآن.
Ewe Ramadhan, mwezi ulo na thamani, ni nguzo ya yetu dini. Ahlan ahlan Ramadhan.
Ewe Ramadhan,
Mwezi ulo na thamani, ni nguzo ya yetu dini. Ahlan ahlan Ramadhan.
Umetuletea tiba ya moyo na akili, somo kwetu si haba, japo na viwiliwili. Umetuletea tiba ya moyo na akili, somo kwetu si haba, kuna viwiliwili. Ahlan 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 ahlan,
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان،
ya shahr الصيام والقرآن.
أهلا أهلا رمضان، أهلا أهلا رمضان، يا شهر الصيام والقرآن. أهلا أهلا رمضان، أهلا أهلا رمضان، يا شهر الصيام. Kumi la kwanza la Rahma, kumi la pili la maghfira, kumi la tatu la tauba, la kamilisha Ramadhan. Kumi la kwanza la Rahma, kumi la pili la maghfira, kumi la tatu la tauba, la kamilisha Ramadhan. يا شهر الصيام، يا شهر القرآن، يا شهر الصيام والقرآن. Futari tuandae, saumu fatilizeni, tarawihi tusalini, sunna ya Ramadhan. Futari tuandae, saumu fatilizeni, tarawihi tusalini, sunna ya Ramadhan. Masikini washikeni, yatima futurisheni, ataturidhi Manani kwa baraka za amin. Masikini washikeni, yatima futurisheni, ataturidhi Manani kwa baraka za amin. Ramadan jana وفرحنا أبو بعد غيابه. أهلا رمضان، غنوا له شربتوا له، غنوا له أهلا رمضان. رمضان جانا وفرحنا أبو بعد غيابه. أهلا رمضان، غنوا له شربتوا له، غنوا له أهلا رمضان، أهلا رمضان، رمضان جانا. أهلا رمضان، رمضان جانا.
Ninaye, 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 kwenye shida na raha ninaye, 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 kwenye shida na raha ninaye, hakuwahi kunitupa nasema ninaye, hakuwahi kunitupa nasema ninaye. Mola wangu mkwasi kila siku ninaye, Mola wangu mkwasi kila siku ninaye.
Showbiz.
Wanaitwa Huraira Classic Band, ambapo tulikuwa tunasikiliza burudani hususan kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi tumeisikiliza pale kasida ya kwanza ikiwa inatufundisha mengi hususan kwenye makumi matatu ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Showbiz, mimi naitwa Saleh Classic na tuko na Huraira Classic Band kama kawaida, ambavyo nimekuambia tutazungumza nao na kuyafahamu mengi yanayohusu kazi yao, lakini pia mengi ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na wao, tupo nao, tutayapata majibu kamili bila kupepesa. Ni aje?
Fresh, alhamdulillah.
Uko poa?
Tunamshukuru Mungu.
Okay. Kwanza kabisa wakati nafuatilia niliona akaunti yako ni official Huraira, lakini pia na bendi inaitwa Huraira Classic Band.
Ndio. Ndio.
Nina maswali mawili mpaka matatu kwenye hapa. Kwanza kabisa, maana ya Huraira ni nini?
Huraira kwa maana ni paka. Paka yani mnyama. Ndio maana ya Huraira. Na Huraira kwangu ni laqab, kama nickname yani, ambayo nilipatiwa toka ningali mdogo. Kwa hiyo watu wengi wamenifahamu kupitia jina hili la Huraira, na ndio maana hata nilipokuwa na wazo la kuwa na team kwa tumeita Huraira Classic Tanzania.
Okay, ni Huraira Classic Tanzania, sio Huraira Classic Band.
Huraira Classic Tanzania kwa maana ni bendi yani official.
Okay. Na ukaamua mwenyewe kutumia Huraira na bendi ikaitwa Huraira. Labda hukutaka kutofautisha kutumia jina lako rasmi na bendi ikabaki kuwa Huraira. Kwa nini?
Kwanza jina langu halisi sio Huraira, kwa maana ni Said. Lakini Huraira limekuja kuwa ni lakabu, yani kama ninavyosema nickname, lakini limekuwa ni jina famous ambalo kila mtu analifahamu kwenye anga zetu za kasida, na kuiunda Huraira Classic Band kwa maana ilikuwa wale watu ambao watakaokuwa ndani ya Huraira Classic nao pia wakawa ni Huraira, wakawa na roho ngumu kama za paka, wakawa na mapambano makubwa, watu ambao si watu wa kukata tamaa mara moja.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni jina ambalo lina baraka pia.
Okay. Kwa hiyo maana ya paka kwa sababu ana roho ngumu kuvumilia, ndio maana wakaamua kuita Huraira.
Kuvumilia kabisa kabisa.
Labda tungepata pia historia fupi kuhusiana na Huraira Band. Yaani ilikuwaje ikaanzishwa, ilianzishwa mwaka gani, na dhumuni hasa ilikuwa ni lipi, na nani na nani ni waasisi waanzilishi wa hiyo bendi. Lakini pia tungepata kufahamu kazi ya kwanza ya Huraira kutoka ni ipi.
Huraira kwanza kama nilivyosema awali ni jina ambalo nilipewa muda mrefu sana toka ningali mdogo. Kwa hiyo harakati hizo zimeanza toka ningali mdogo. Na tulikuwa tuna harakati za kuimba kwenye mashughuli, lakini pia kufanya recordings, na ziko recording toka ningali mdogo. Lakini nilivyokuja kuiunda Huraira Classic, ilikuwa ni dhumuni la kuhakikisha kwanza tunakuwa tuna jeshi ambalo litakuwa linahakikisha tunapambana na jamii, tunapambana kwenye burudani, tunapambana kwenye elimu, tunapambana kwenye kuiasa pia jamii, lakini pia Tunakwenda kupambana na industry nyingine ambazo nazo ziko kwenye ukanda wa burudani. Kwa maana sisi tunafanya halal flavors ambazo wengine pia wanafanya music mbalimbali, lakini kwenye ukanda wetu tukiwa tunaamini kuwa ziko music ambazo zinawapoteza watu, ambazo kwa upande wetu wa Kiislamu ukizisikiliza zinaweza zikakupeleka kwenye njia mbaya ambayo ikaenda kumwasi Mungu, lakini pia ukaenda baadaye kuja kuwa na matatizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tukasema tuweke mbadala wa zile nyimbo ambazo watu wanazisikiliza, wakapata mbadala wa kusikiliza maneno mazuri yale ambayo ameyasema Mungu, ameyasema Mtume, lakini pia wamesema watu wema, lakini pia yamesemwa kwenye vitabu mbalimbali, namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya kuswali, namna ya kuishi na wazazi wawili, namna ya kuishi na majirani, kuishi na ndugu, marafiki. Kwa hiyo kwenye jamii yani kiujumla. Kwa hiyo kwetu ni jeshi ambalo tuna nia, japo tumeanza, lakini tuna nia ya kuifikia jamii kubwa, si Tanzania tu, Afrika na duniani kwa ujumla, ili waweze kupata utaji wetu na vile vitu ambavyo tunavifanya kwenye harakati zetu za kasida.
Nyimbo ya kwanza ama kasida ya kwanza kwenye bendi ya Huraira ni ipi?
Kasida ya kwanza ziko nyingi kwa sababu tulizifanyia tracks nyingi nyingi, lakini iko Don't Cry, iko Sir Ahsan, ziko nyingi, lakini Don't Cry ilikuwa yani ilikamata kwa watu.
Sawa. Na sasa hivi na miaka mingapi tokea mmeianzisha?
Toka tumeanzisha Huraira Classic saizi tuna takriban miaka 6.
Okay.
Yes.
Na mpaka sasa hivi ina jumla ya wasanii tunaita wasanii wangapi na wakike wangapi na wana kiume na wangapi?
Ndio. Wasanii tuko takriban wasanii 7, kwa maana ya waimbaji wa kiume 3, lakini wa kike pia 3, na mimi mwenyewe nikiwa ni mwimbaji lakini pia ni mpigaji.
Okay. Na ndo boss.
Na ndo boss mwenyewe.
Sawa. Zumuni hasa wakati tunazungumza ulisema muziki halali, eh?
Ndio, halal flavor.
Halali flavor. Yes. Kwa nini, yani kwa maana ipi halali flavor?
Unajua kama nilivyosema mwanzo, miziki iko ya aina nyingi, na miziki mingi kwenye dunia yetu imekuwa ni miziki ambayo ya kuwafanya watu kutoka kwenye kheri kuingia kwenye shari, na ni miziki ambayo inaweza ikapigwa hapa saizi watu wakawa wamelewa, wengine wamekaa uchi, hakuna mtu wa kuuliza.
Ndio.
Zikipigwa zile, kwa maana ni sehemu ambazo zinakaribisha maasi, zinamkaribisha sheitani. Kwa hiyo sisi mziki wetu tumeufanya ni kuwa wa halal, kwa maana tungo zake, ikiwa tunazungumzia mapenzi ya mke na mumewe, yanazungumzia kwenye halal way. Ikiwa inazungumzia maisha ya mama na mtoto, inazungumzia kwenye halal way. Ikiwa inamzungumzia Mungu, inamzungumzia mtume, inazungumzia vitabu, inazungumzia kwenye halal way. Na hata upigaji wetu, lakini pia upangiliaji na pia events ambazo tumekuwa tukiziandaa, lakini pia tukizienda ni events ambazo watu wamekaa kwa ustaarabu, wamejistiri, hakuna vilevi, hakuna watu kukaa uchi, lakini hakuna michanganyiko isiyofaa. Kwa hiyo ndio maana tukasema tunaufanya kwenye njia ya halal.
Okay. Sawa. Tayari Huraira ipo inaendelea kufanya kazi zake, inatoa kazi.
Ndio.
Sasa kazi haswa ambazo zinafanyika baada ya kurekodi tukazisikia, mnafanya nini haswa Huraira?
Sisi tunafanya kasida, lakini pia tunafanya mambo ya kijamii, na pia tunafanya biashara yetu ya mziki wetu, kwa maana tracks zetu tumekuwa tukiziuza, Lakini pia tumekuwa tukishiriki kwenye events mbalimbali za kijamii, za kidini, lakini pia za kiserikali tumekuwa tukishiriki. Lakini pia tumekuwa tukifanya vitu vingine vidogo vidogo ukiachilia mbali na kasida zetu. Lakini vitu vyote hivyo tunavyofanya vinatokana na hizi kasida zetu ambazo tunazifanya.
Okay. Kaswida mara nyingi tunazijumuisha kwenye dini.
Ndio.
Sawa, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kaswida ni kama nyimbo za Kiswahili, lakini zile ni nyimbo ambazo zimeanzwa ni nyimbo zama za Kiarabu.
Ndio. Ndio.
Kuna ukweli ama hapo kumekaaje?
Kwanza tafsiri ya yani kasida, neno lenyewe ni tungo zinazomsifu Mtume, ndio zinaitwa kasida. Kwa maana ni tungo ambazo zinamsifu Mtume. Lakini ukija kwenye uandaaji sasa ndo tunarudi kwenye music, kwa maana music ina taratibu zake, music ina njia zake. Ushanifahamu? Kwa maana njia ambayo anaitumia Saleh kwenye nyimbo zake ndizo njia ambazo tunazitumia sisi, kwa maana utatumia keyboard, utatumia instruments ambazo zimeandaliwa, utatumia ngoma ambazo zimewekwa, lakini tunaimba nini? Tunaimba kwenye njia gani? Na walengwa wetu ni kina nani? Kwa hiyo kwenye kasida ziko tungo ambazo zinamsifu Mungu na Mtume, lakini pia ziko tungo ambazo zinazungumzia jamii, zina asa. Kwa hiyo kasida ni tungo za kumsifu Mungu na Mtume. Lakini music sasa ni, yani tunaizungumzia music in general.
Okay. Kuna story kwenye dini, sio mtaalamu sana, lakini kuna baadhi waga walikuwa hawakubali dufu, wengine wakawa wanakubali, sijui itakuwa niko sawa.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia wengine wanasema kwamba kaswida ziliimbwa tu bila ala, bila vinanda, bila muziki, sawa. Lakini sasa hivi yani imekuwa extra, imepitiliza mpaka kufikia muda baadhi ya vikundi vya kaswida kama hivyo wanaimba ndani yake nyimbo kabisa za kidunia badala ya kutoka kwenye kuimba hizo kaswida za kumsifia Mtume.
Ndio. Ndio.
Hapa kidogo wana kaswida mna tuchanganya, tuwekeni sawa, yani kumekaaje hapa?
Hayo ni mambo ya kielimu zaidi, kwa maana na ni mambo ya kimapokeo. Unajua kwenye dini yetu kuna mapokeo ya aina tofauti tofauti, lakini mapokeo yote ambayo yamekubaliwa yote yanafanya kazi. Kwa maana kuna mapokeo ya kundi ambalo linasema dufu haziruhusiwi. Ushafahamu? Na si dufu tu. Kuna makundi ambayo wanasema mpaka kuimba, lakini kuna makundi ambayo mpaka Qur'ani yenyewe isomwe, kuna yani isisomwe kwa njia zile za tajwidi. Ushanifahamu? Na liko kundi ambalo linakubali kwamba tunapiga dufu sisi, lengo letu ni 1 2 3 4, na kuna kundi ambalo vyote havikubali. Kwa hiyo kuna mapokeo ya namna ambavyo watu wamepokea, na sisi pia vijana tunaozidi kusoma huwa tunapokea. Inategemea unapokea kwa nani. Kama Saleh ukiwa na mwalimu ambaye amekufundisha utangazaji, kuna mwingine ujue amefundishwa na mwingine. Inawezekana ikawa ni kitu kimoja lakini njia tofauti. Lakini pia inawezekana kuna mwalimu mwingine anakubali kuwa hii ili ufanye hivi unatakiwa kiwe hivi, na mwingine anakataa. Lakini wote wako kwenye njia moja. Kwa hiyo wala hakuna shida, sote tuko kwenye njia moja ya kulingania, tuko kwenye njia ya kuasa, tuko kwenye njia ya kuburudisha. Huwezi kukwepa kuburudika. Yaani ni lazima tu binadamu unafika wakati unahitaji uburudike. Usipoburudisha moyo utakuwa una hasira nyingi, utakuwa una maisha magumu. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye njia ya kuburudisha, ya kuasa, lakini pia na ya kutoa elimu kwenye jamii vile ambavyo wamevifanya watu. Lakini pia Wako watu saizi hawana time, yani wamezingikiwa mpaka wanakosa kwenda msikitini. Kuna wengine ambao hawaswali, hawapati fursa ya kwenda Ijumaa. Ushanifahamu? Wako watu ambao hawana hata fursa ya kukaa YouTube kutazama mawaidha ya mashekhe wamezungumza nini. Wao wakitia earphone zao wanakula mdundo. Sasa sisi tunatumia fursa ile ya kueleza vile vitu ambavyo wanavitumia mashekhe, vinasemwa kwenye khutba, vinasemwa kwenye vitabu, ili kupenyeza ule ujumbe kwa yule ambaye anatia earphone na kusikiliza mdundo, akapata mdundo wetu na kujua kuwa bwana, kumbe kuna kitu fulani sio sawa, kuna kitu fulani sio sawa. Huenda hasa kheri akapata fursa sasa ya kumvuta kuelekea kwenda kumsikiliza shekhe. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kulainisha nyoyo za watu ili kuweza kumwendea Mola wao.
Ni changamoto gani ama kikwazo gani umekutana navyo kwa kazi yako hii ya kuimba na bendi? Maybe labda mashehe waliowahi kukuita bwana 1 2 3, ama watu kukwambia hivi na hivi, ama hakuna changamoto ambayo umekutana nayo?
Changamoto zipo, changamoto ziko za shida, lakini pia ziko changamoto ambazo za kihali na kusema kuitwa, inawezekana ukaitwa lakini sio kwa lengo la kubomoa, kwa maana sisi tuna imani kuwa tukiitwa na shekhe au mtu mzima au mtu aliyetuzidi akatuambia bwana, mnakwenda vizuri, lakini kuna 1 2 3 4 hamjafanya sawa. Hiyo kwetu sisi tunaipokea kama sehemu ya mjongeo wa maisha ya kila siku. Kwa maana ni lazima tukubali kupokea maneno, tukubali kupokea maono ya watu. Unalichukua unaona kweli hapa hii sehemu hii tuliteleza, hii sehemu hii tulienda sawa, tunalichukua, tunajua tunakwenda vipi. Lakini changamoto ziko za kawaida ambazo kila mtu anakutana nazo. Changamoto kwenye bendi yetu, uendeshaji, time, kuna changamoto ya uwezeshaji, changamoto ya vifaa. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini zinatufanya tuendelee kukua zaidi.
Okay. Kuna kaswida ambayo umemshirikisha Bisaba Kiwiliwili, kuna ambao umemshirikisha DJ Yusuf.
Ndio, ndio, ndio.
Hawa ni waimbaji wa muziki wa taarabu.
Taarab ndio.
Inawezekana kuna mtu akawa anajiuliza maybe labda kwa nini wasingefanya na wakaendelea na wasanii wenzao wa kaswida, ingawa baadhi ya kaswida zipo mmewashirikisha, wakaenda kwenye wasanii wa muziki ambao wa kidunia au muziki ambao unasema si ambazo sio flavor halali.
Ndio, ndio. Flavor, ndio.
Mliona nini mkaamua pia kuwaweka huko?
Sisi kwanza tulianzisha project yetu inayoitwa The Voice of Halal, ambayo hiyo huwa tunaifanya kila mwaka, na tumekuwa tukishiriki na waimbaji tofauti tofauti,
Ndio.
wakiwa wa hapa ndani lakini pia na wa nje, ikiwa ni sehemu ya wale watu ambao wako nje ya industry yetu ya kasida, lakini watu ambao wanafanya vitu vingine lakini ni Waislamu, kwa sababu upande mwingine wa Bisabaha mathalan ni Mungu, anaye Mungu wake. Upande wa Khadija upande mwingine anaye Mungu wake. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya kuwaonyesha watu kuwa hawa nao wana upande mwingine ambao wanaweza wakamtumikia Mungu. Lakini pia ni sehemu ya kuwavuta wadau, mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia watu, kwa sababu kina Bisabaha, kina Khadija Yusuf wana wapenzi wao, lakini pia imekuwa ni sehemu ya wale wapenzi pia kufuatilia kazi zetu, kufuatilia kasida zetu na kuweza kuzisikiliza. Kwa hiyo Bisabaha, Khadija Yusuf wameshiriki kwenye The Voice of Halal album ambayo kwetu sisi imekuwa ni sehemu ya kutawanya utajo wetu wa sauti za halal kwenye jamii yetu, lakini pia East Africa, Afrika na duniani kwa ujumla.
Okay. Mara nyingi kaswida zenu huwa Title mnachokiimba kinakugusa. Mfano kama hiyo umesema don't cry, moyo nyamaza, si ndio?
Ndio.
Kuna na nyingine imenitoka kidogo.
Ndio.
Huwa mnaangalia nini na yani kipi ambacho kinapelekea mnagusa kabisa, yani kwamba mtu akisikiliza na feel kwamba anasikiliza kitu fulani?
Sisi kwanza tunaitazama jamii. Sisi kama nilivyokuambia ni watumishi ambao tumeamua kuwatumikia wanajamii, ambao kwenye jamii hiyo kuna wazazi wetu, kuna wadogo zetu, kuna kaka zetu, mababa zetu na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo tunatazama vitu ambavyo vinaigusa jamii moja kwa moja na kuweza ima tunaweza tukaenda kuiburudisha, tunakusudia bwana track hii tunakwenda moja kwa moja kuburudisha mtu akikaa nyumbani apate kuburudika, lakini tunasema bwana track hii tunakwenda kuasa kundi fulani ambalo limekuwa likipata shida, ushanifahamu. Lakini pia ziko tracks ambazo tunasema hii hatukusudii burudani, hatukusudii chochote hapa, tunakusudia kupeleka elimu. Kuna watu ambao inawezekana hawaelewi kwamba hiki kitu sio. Kuna watu ambao wanaweza wakafanya ima kwa kuzingikiwa kwamba hawajui. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunatumia fursa ile, tunatumia bwana, sisi tunakwenda kutoa elimu kwamba bwana Saleh, hiki kitu ni 1 2 3, Mungu anasema hivi bwana, hiki unabidi ukiache bwana, ushanifahamu? Kwa hiyo tunaitazama jamii moja kwa moja na tracks zetu zimekuwa sana zikilenga kuwapoza watu, kwa sababu dunia ya sasa ni dunia ambayo imejaa dhiki, yaani dunia ambayo ina shida kila kukicha. Ikiwa hujakuwa na shida ya maradhi, utakuwa na shida ya familia. Hujakuwa na shida ya familia, utakuwa na shida na mke. Kuwa na shida na mke, utakuwa na shida una fedha. Ukiwa na fedha basi yani ili mradi ni shida. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa tracks ambazo zinawapoza watu, akitoka kuzunguka kwenye mizunguko yake na shida zake, akirudi akitulia kwenye gari, akikaa ofisini, akikaa nyumbani, akisikiliza, zinampa maneno ya kumtia moyo, lakini pia kumpoza ili aweze kupata nishati ya kuendelea kufanya vitu vyake vingine.
Usitangaze Shida ni title ambayo itakufikirisha. Hebu tuambie chochote kuhusiana na hiyo.
Ile inaitwa Sema na Shida Zako.
Sema na shida zako.
Yes, kwa maana yani tulimtazama mtu ambaye huenda alikuwa yuko sawa, kisha akaja akapata matatizo, ushanifahamu? Na yale matatizo yakawa yamemuelemea kupita kiasi, ikafika hatua sasa akili yake ikawa imestuck kwenye kufikiria, kwenye kupambana, ushanifahamu? Na mwisho wa siku, mfano mzuri, huenda labda Saleh ukawa kuna mtu wewe uligombana naye, na kwenye kugombana naye huenda kwenye ugomvi huo yeye ndo alikuwa amekukosea. Mathalan, tuchukule mfano mdogo, labda kuna mtu amekuja amekuchukulia wewe mkeo, ushanifahamu?
Ndio.
Kakuchukulia mke wako, alafu yeye ndo kafanya hila za kukuchukulia mkeo na wewe unajua. Kisha wewe matatizo yako, shida zako zikawa tena zimekithiri, ukaenda sasa kutafuta kazi. Kazi yako moja kwa moja ulivyofika tu umekutana na yule mtu ambaye amekuchukulia mkeo. Sasa pale unataka wewe ili ulinde heshima yako, ulinde moyo wako, unataka wewe sasa, ndo tunakwambia hebu kaa pembeni kwanza, useme na shida zako, ili shida zako zisikupeleke wewe uweze kujua bwana hebu hapana bwana, kwa hili linaweza likanivunjia heshima yangu.
Okay.
Kwa hiyo kawaida pia ya matatizo, tunaambiwa matatizo huwa yana mtindo ya kukupeleka wewe kwa yule mtu ambaye amekukosea. Kwa hiyo tunataka kutuliza nafsi zetu, kusema na mioyo yetu, kusema na shida. Usiwe tu bwana na shida na pesa, wewe tu madhali umeambiwa kitu fulani ukifanye. Hapa saizi tunaona watu, mtu anaambiwa bwana, kijana wa Kiislamu bwana, Wewe umefunga bwana, sisi tunataka ukatupigie sehemu bwana, kuna watu kule wanakunywa, wanafanyaje, pesa hii hapa milioni 20, milioni 50. Na mtu anaacha funga yake anakwenda kuitafuta fedha. Kwa hiyo tunawaambia ili uweze kumaintain status na maisha yako na heshima yako, unataka useme na shida zako.
Okay. Kila msanii huwa ana hit ambayo inamtambulisha. Anawezekana akawa na ngoma 20 lakini kuna msanii fulani, yule kaimba nini? Hivi kwa Huraira, kazi gani ambayo yani bila kupepesa, yani ikiwekwa tu imo, ni kazi gani?
Ndio. Don't cry.
Don't Cry.
Yes.
Tusikie Don't Cry, alafu tupe na nyingine ambayo mimi nitaichagua,
Ndio.
sema na shida zako.
Sema na shida zako. Okay.
Showbiz.
Aha. Yes, karibu kuisikiliza track hii inayokwenda kwa title ya Don't Cry, kwa maana usilie. Ndani ya track hii maneno yaliyozungumzwa ndani yake kwa yoyote yule mwenye dhiki, matatizo, shida na kila aina ya mabalaa, basi ndani yake utapata faraja, kwani wamesema wenye kusema kwamba hata dhahabu ili izidi kuwa na thamani lazima ipite kwenye moto. Na wapo waliosema ya kwamba no sweat without sweat. Hakika baada ya dhiki faraja, baada ya usri yusra.
Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima. Usilie ewe mwanadamu, usihadaike, ni Mungu anakupima. Ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani, ni yeye alokupa dhiki mitihani, ni yeye mwenye kuondoa mitihani. Usisikitike, anakujaribu Rahman. Usibabaike, huenda kheri nyingi ziko njiani.
Usisikitike, anakujaribu Rahmani. Usibabaike, huenda kheri nyingi zipo njiani.
Usisikitike, anakujaribu Rahman. Usibabaike, huenda kheri nyingi ziko njiani.
Usisikitike,
Anakujaribu Rahman.
usibabaike, huenda kheri nyingi ziko njiani.
Baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. Ewe mwanadamu,
Baada al-usri yusra, usri yusra, baada ya dhiki faraja, ewe mwanadamu.
tirarira arirarara. Baada al-usri yusra, baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. Ewe mwanadamu,
Baada al-usri yusra, baada ya dhiki faraja, ewe mwanadamu.
Kwa nini yeye subhana ya Allah, kwa nini yeye Subhana ya Allah.
Kwa nini yeye subhana ya Allah, kwa nini yeye subhana ya Allah,
Kwa nini yeye subhana ya Allah? Kwa nini yeye subhana anayeweza kuondoa dhiki?
kwa nini yeye subhana ya Allah, kwa nini yeye subhana ya Allah,
Subhana, subhana. Kwa nini yeye subhana ya Allah? Kwa nini yeye subhana ya Allah?
subhana ya Allah, subhana ya
Allah. Sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako hukupeleka kwa adui yako.
Mana shida zako ni si peke yako, ubaya wa matatizo yako ukupeleka kwa adui yako.
Sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako hukupeleka kwa adui yako.
Mana shida zako
Oh,
ni si peke yako, ubaya wa matatizo yako ukupeleka kwa adui yako.
shida shida vumilia, zitakoma nakwambia. Shida shida vumilia, zitakoma nakwambia. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako Ukupeleka kwa adui zako, sema na shida zako, oh, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako ukupeleka kwa adui. Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, ula ndo kimbilio lako. Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukurudisha kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Asema
Sema na shida zako,
kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo ya ukupeleka kwa adui zako, sema na shida zako, kwani si peke yako. Ubaya wa matatizo yako ukupeleka kwa adui yako.
Haya, inaitwa Usitangaze Shida. Okay, bado tupo na Huraira Band na tumetoka kuburudika na kazi mbili, Don't Cry pamoja na Usitangaze Shida, usema na shida zako, si ndivyo? Zote tunaweza tukaweka hivyo.
Ndivyo, ndivyo kabisa kabisa.
Sawa. Sasa kuna mtu maybe anajiuliza, tuko na ndugu zetu hapa wawili, lakini umetuambia kuna wadada, kuna dogo fulani yule, sijui yuko wapi leo yule.
Yuko shule sasa hivi.
Yuko shule. Hivi na miaka mingapi?
Ana miaka 14 sasa hivi.
14. Hivi kumpata mpaka akajiunga na nyinyi imekuwaje?
Yule kijana kwanza baba yake ni mtu wa kasida, lakini pia ni mwimbaji, ni mwalimu, na wazazi wake yani wote, kwa maana ya mama yake pia ni mpenzi pia wa mambo hayo. Kwa hiyo mzee wake aliniletea, bwana kijana wangu huyu uwe naye. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu kidogo, kabidi tukaanza naye training, na mama yake pia ni mtu ambaye anamsupport kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Na dunia sasa hivi unasoma, lakini ile talanta yako ambayo uko nayo unataka usiiache na uikuze, ili kesho na kesho kutwa huenda elimu yako isikufae ikakufaa talanta yako. Kwa hiyo
Okay.
tuko naye toka wakati huo, na mzazi wake ndiye ambaye alimleta.
Okay. Ndugu zetu hapa wawili.
Ndio.
Abdul, sorry. Wao wakiongea unawasikia kwa mic hizi? Ah, kumbe hizi zimeconnectiwa.
Haya. Ziko zimewasha.
Ah, okay. Ndugu zetu wawili huko. Labda kwa faida ambaye anatuangalia ungejitambulisha na kazi yako haswa kwenye bendi ni nini?
Naam, kwa majina naitwa Salum Ahmad, ila wengi wamezoea kuniita Salum Toto. Mimi katika bendi ya Huraira Classic ni msanii mwimbaji, ndio position yangu.
Okay. Unaimba ama unaitikia?
Ni mwimbaji na pia ni muitikiaji.
Okay. Umeimba hii kasida gani na kasida gani?
Nimeimba Asira Hassan, nimeimba Hasidi Mbaya, nimeimba Salamu na Kutolea, nimeimba na kasida inaitwa Ishi, Nyinginezo nimeitikia.
Kimya wangu.
Ukimya wangu, kuna za pamoja, kuna inaitwa Siri ya Ushindi.
Nataka kusikia kapela ya Asidi Mbaya.
Hasidi mbaya ana roho mbaya, Mola kamkana, Mtume kanena, ana roho mbaya.
Sawa, wakati unaitikia ulikuwa unatumia na kuna chombo hapo, labda kwa ambaye hakifahamu hicho kinaitwaje na unatumia kwenye kitu gani? Kwa sababu kuna muda unaitikia unakitumia, kuna muda unakiweka pembeni.
Hii kwa watu wa fani wenyewe wanaita twari. Lakini watu wa instrument wa kawaida tu wanaita dufu.
Okay.
Hiki natumia tu kwa ajili ya kuongezea ongezea vinogesho nogesho.
Kuna kasida maalum lazima ukitumia ama kasida zote unaweza ukatumia?
Kutegemea na aina ya kaswida ambayo mnaikusudia.
Okay.
Kuna kaswida ambazo huwezi kuingia, yani huwezi kuingiza hii. Yani haingii kabisa.
Sawa, ndugu yangu, labda ungejitambulisha pia tukakufahamu na mengine kwenye bendi, nini unachokifanya.
Kwa majina naitwa Omar Rashid almaarufu Omar Joka, ni mwimbaji katika bendi.
Okay. Na wewe umefanya kazi ngapi na ipi na ipi?
Nyingi nimefanya Zaidi Yako, nimefanya Natubu, nimefanya Swalieni, Nimebaki Mpweke na nyinginezo nyingi.
Nataka kusikia Nimebaki Mpweke.
Nimebaki Mpweke.
Nimebaki mpweke, nimejinamia kwa matatizo yote ninayopitia. Nimebaki mpweke, nimejinamia kwa matatizo yote ninayopitia. Hali kwangu ni tete, shida zazidia, kwa Mola pekee ndo napotegemea. Hali kwangu ni tete, shida zazidia, kwa Mola pekee ndo napotegemea.
Okay. Huraira, narudi kwako. Labda mkiwa mko full band ambapo mnaenda labda kuperform, vifaa, vyombo gani ama vifaa gani ambavyo huwa lazima mvitumie ama mnatumia vifaa gani na vifaa gani? Hapa ninaona tu kinanda, naona hiyo dufu, maybe kuna vingine hatuvioni.
Huwa inategemea pia na package ya hiyo event yenyewe, kwa maana tuna instrument za Kiarabu, lakini pia tuna instrument za international ambazo ni za Kizungu. Kwa hiyo hutegemea na package ya ile tukio lenyewe, lakini tukija watu wote, kwa maana tunatumia keyboards, tunatumia nai flute, tunatumia dufu, tunatumia violin, tunatumia oud, solo, bass, drum. Kwa hiyo tuna vifaa vingi ambavyo tunavitumia, hutegemea na package ya tukio husika.
Okay, kuna dada wawili walijipatia umaarufu yani katika masuala ya kasida, Zai Kipini na Rahma Tashtiti, bado upo nao naendelea nao kufanya kazi?
Tunao, yes, bila shaka tunao.
Okay. Kutokana na hii kazi ya labda kuna nchi nje ya Tanzania mmeshafika kwa ajili ya kufanya shows.
Ndio. Tushakwenda, tumekwenda Arabuni, Qatar, tumekwenda hapa hapa East Africa, Kenya, lakini mikoani hapa tunapata events mbalimbali, lakini pia kazi za hapa hapa kwa maana kwenye mahoteli na kadhalika.
Okay. Tumeona collab tunaweza tukasema ama nyimbo za kushirikiana na wasanii wa kasida hapa hapa. Maybe kuna kasida zingine ambazo mmefanya na wasanii wengine wa nchi ambao wanafanya kasida, ama kuna plani ama kitu kingine, kwa sababu tunapokusikiliza Huraira, kwa wale ambao tu wanaona juu juu, wanaona Maher Zain sijui hivyo, kuna chochote tukitegemea?
Tumefanya collaboration na waimbaji kutoka East Africa, tumefanya Burundi, tumefanya Kenya, tumefanya hapa, lakini pia tumefanya na waimbaji kutoka Morocco, tumefanya na waimbaji wawili, Halil Madidi mmoja kwenye Voice of Halal 2021, lakini pia tumefanya na Yasin Shehab ambaye naye pia ni Morocco. Hao ni waimbaji wakubwa kwenye anga za uimbaji huu wa waimbaji wa dini yani.
Okay. Sawa. Mara nyingi ikiwa inakaribia Idi, nadhani ni Idi zote mbili, Idi hii na ya mfungo tatu waga unafanya event, na kuna siku naweza nikaona Baitul Halal, nyingine Voice of Halal, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kama kuna na nyingine utaniambia, labda kwa ambaye anatuangalia, hiki ni nini?
Ndio, ndio. Nembo ni ya Baitul Halal. Huraira Classic inaandaa, ndio inayosimamia hafla za Baitul Halal. Ndani ya Baitul Halal kuna hafla sasa nyingi nyingi, kwa maana ziko hafla za Voice of Halal, ziko hafla za Arab Night, ziko mtoko wa familia, iko kuna hafla nyingi nyingi ambazo iko Halal Tour ambayo huwa tunakwenda mikoani, lakini inabebwa na Baitul Halal.
Okay. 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 Baitul Halal, baba huyo.
Kwa hiyo Baitul Halal ni kama Zamaradi, then show, kuna showbiz, kuna kadha, kuna kadha, kwa maana hizo ni title tu za event husika.
Showbiz. Ah, okay.
Inawezekana hafla ya Idi tunataka twende na theme fulani, ndio inapewa title ile.
Okay.
Tukisema labda tunakwenda mkoani, tunakwenda na theme fulani, tunakwenda na hiyo. Kwa hiyo hafla ni za Baitul Halal.
Okay. Kwa hiyo Idi tuna nini?
Idi tuna Baitul Halal, lakini yenye title ya Swahili Barka.
Kwa hiyo Swahili Barka.
Swahili Barka.
Barka, Swahili Barka.
Yeah, yes.
Okay. Kwa ndani ya Swahili Barka kuna nini au ni exclusive mpaka watu wanakuja kwa?
Ni Swahili Barka kwa maana tumeiweka kwa ajili ya Waswahili.
Okay.
Tushafanya Arab. Sasa hii sasa tunafanya Swahili kwa maana zile baraka, maana yake Swahili Barka yani ni baraka za Waswahili. Ushanifahamu eh? Kwa maana vile vitu ambavyo tunajivunia navyo Waswahili ndivyo ambavyo vitakuwa siku hiyo, kuanzia kwenye dress code, kuanzia kwenye theme ya event, lakini pia zile tracks ambazo tutazifanya pale, 100% ni za Kiswahili na zile ambazo zilikamata toka wakati huo. Kwa hiyo siku ile Saleh ukija na Kimasai utakuwa kwenye Swahili Barka. Kuna mwingine akija na baibui la Kiunguja atakuwa kwenye Swahili Barka.
Kanga mbili.
Akija na kanga mbili ni amri yake, awe tu stara.
Okay. Na hizo track sasa za Kiswahili, kuna mtu kashawaza kuna singeli. Kwa hiyo hiyo test ama ladha za Kiswahili ambazo zitapatikana ni Idi Pili, eh?
Ni Idi Pili, yes.
Ehe. Ni ladha gani? Hebu tupe kidogo.
Hizo ni ladha za kasida, kwa maana zile kasida ambazo za Kiswahili ambazo zimefanywa na waimbaji wa hapa, na siku ile kutakuwa na waimbaji pia tofauti tofauti kutoka Kenya, kutoka hapa Dar es Salaam, kutoka Burundi na kadhalika. Kwa maana ule Uswahili wao, unajua Saleh, Uswahili wa Unguja ni tofauti na Uswahili wa Kilwa, tofauti na Uswahili wa Dar es Salaam, tofauti na Uswahili wa Tanga.
Wa Dar es Salaam, wa Kilwa. Yes.
Ushanifahamu eh? Tofauti na Waswahili wa Mombasa, wa Lamu, Burundi na kadhalika. Kwa hiyo ule Uswahili ukisha tunahitaji kuleta pamoja. Uswahili wa Tanga akawa na vitu vyake. Tanga unajua wana vitu vyao na vyakula vyao.
Yes, vyakula vyao.
Unguja wana vitu vyao, mavazi yao na vyakula vyao. Kwa hiyo vyote kwa pamoja tukivileta kwenye Uswahili tunasema kuwa tumeiletea, tumeihuisha zile baraka za Kiswahili ambazo sisi tumepewa. Kwa hiyo hata siku ile pale ukiwa umekuja na msuli ukawa unatafuna muogo na karanga, utakuwa
Kwa hiyo itafanyika wapi?
kabisa.
Labda kama ni kuna kiingilio, kuna nini?
Inshallah watu wawe karibu na peji zetu ambazo ziko rasmi, peji ya Baitul Halal, lakini peji Ya Huraira Classic, lakini pia peji yangu ya Official Huraira, watu wanaweza wakapata habari zetu kuanzia hapo, kwa maana kwa sasa tunawapa tu taarifa tuna Swahili Barka, lakini tunaendelea na mfungo. Tukianza tu muadamu, tukianza kuiaga Ramadhani, watu watajua kuwa tunakutana wapi na idi zao watu washereheke kwenye njia gani.
Okay, sawa. Sasa hivi mwezi wa Ramadhani, baadhi ya wengi waga wanapumzika, wanaingia studio kwa ajili ya kujiandaa, wengine hawafanyi kazi.
Ndio. Ndio.
Labda kwa upande wa Huraira Band, wao sasa hivi mwezi mtukufu wanafanya nini?
Sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani tunautumia kwa ibada, lakini pia tunautumia kufanya mambo mazuri ambayo yanampendeza Mungu, na pia kwenye hayo tumekuwa tukiwa na mialiko mbalimbali ya iftar ambayo imekuwa ikiandaliwa na watu mbalimbali, makampuni, serikali na kadhalika. Lakini pia kwetu sisi mwezi mzima huu tunapiga kwenye iftar ambayo kila Jumatatu mpaka Alhamis, kwa maana huwa tunapiga hapa Oysterbay Hotel Suite ambayo tunafanya kuanzia saa 12 mpaka saa 3, kwa maana mtu anatoka na familia yake. Unajua Ramadhani ikiwa inasogea sogea, mafuta yanazidi kupungua pungua, harakati zinakuwa nyingi, mtu anapenda kutoka na familia yake kwenda kula. Kwa hiyo sehemu hii ndio sehemu ambayo watu wanaweza wanatoka na familia yake, ima awe mkewe au mwanawe au marafiki tu au yeye mwenyewe, ikiwa bwana nimechelewa leo kazini, anakuja hapa Oysterbay Hotel anapata iftari, lakini pia anapata burudani ya kasida nzuri, maneno mazuri, shairi nzuri kutokea kwetu. Kwa hiyo kwetu sisi Ramadhani nzima tunafanya iftar, tunafanya events mbalimbali, lakini ni sehemu pia ya kufanya interviews mbalimbali kwa ajili ya watu kujua tupo na tuna nini kinachokwenda kufanyika mbele yetu.
Showbiz.
Tulikuwa na bendi ya Huraira Bendi, wanafahamika hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Tumezungumza nao mengi sana, lakini pia tumesikia testi na ladha ya muziki mzuri, wenyewe wanasema halali flavor, kutoka hapa Oysterbay Hotel Suite, maeneo ya Coco Beach hapa ambapo ndo tumekaa tumepiga zetu story, na kama ambavyo umewasikia kwamba hapa kuna iftar pamoja na burudani, ukifika unaipata kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Bila kusahau kama unahitaji kujenga ama ofisini kwako milango, madirisha kuweza kuwa bora na classic zaidi, usisite kuwatafuta Emirates Aluminium Profile kwa ajili ya kuweza kukufanyia muonekano mzuri wa nyumba yao. Lakini pia kuelekea kuigusa jamii, Mr. Showbiz Back to the Society tarehe 23 ya mwezi wa 4. Kama unahitaji kusapoti chochote kutoka kwako, nguo, chakula, nafaka, sabuni, madaftari kwa ajili ya watoto zetu, ndugu zetu, unaweza kufika ofisini kwetu ZamaradiTV Mbezi Beach, ama kuwasiliana nasi kupitia 0712 18 78 71. Lakini pia kama una chochote ambacho unatamani kushare nasi ama kutuma, unaweza pia kutuma kupitia namba hiyo hiyo 0712 18 78 71. Jina litatokea Saleh Hamis. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr. Showbiz, Wanda Kid behind the camera. Lakini pia hatuondoki hivi hivi, tunapata testi ya
Swahili Baka.
Swahili Barka kutoka kwenye bendi ya Huraira, wakati kwenye ile Baitul Halali ya Idi Pili kila mwaka kwa ajili ya kupata ile burudani adhimu, na ambayo siku watu wanatakiwa wavae Uswahili. Ukivaa siku hiyo msuli, ukivaa kanga, ukivaa baibui, basi ufike tu eneo ambalo Swahili Barka itapatikana hapo na Huraira Band. Sasa tupate testi kidogo tukuonyeshe ili uhamasike kuweza kufika siku hiyo, lakini pia na burudani ya mwisho ya kumalizia.
Showbiz.
Tajibu akwali zenu ninyi makhluku, sitaharibu amali, sitajibu akwali zenu ninyi makhluku, sitaharibu amali. Kosa langu kunyamaza, nifanyeje nambieni? Kosa langu kunyamaza, nifanyeje nambieni?
Amefaulu walo nyamaza, ukimya si dhambi, sitachoka kunyamaza, nisikose radhi. Amefaulu walo nyamaza, ukimya si dhambi, sitachoka kunyamaza, nisikose radhi. Nifanyeje nambieni, kosa langu kunyamaza.
Showbiz.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافع يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا النبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
محمد محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شافع يا رسول الله، بأمي وأبي أتيتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا النبي، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالم يا محمد.
صلى الله على خاتم الأنبياء، صلى الله على خاتم الأنبياء،
محمد محمد للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد للعالمين،
محمد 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 محمد
حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء، صلى الله على خاتم الأنبياء، محمد محمد للعالمين، رحمة للعالمين.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.